Ah, usimkotee mawe bwana, usimkotee mawe.
Nakwambia nitakupeleka polisi. Yaani nitakupeleka polisi. Kama hujawahi kwenda polisi utaenda.
Oya mwanangu, usimkotee mawe ujue. Ah, tupa jiwe bwana hiyo. Hiyo kesi ujue, hiyo kesi ujue mwanangu.
Sasa nipe hela.
Sasa unapigaje mawe mwanangu? Mimi nipo kwa ajili ya kukusaidia. Usimu unamshikaje jiwe sasa? Wewe unamwaa dada, njoo kwanza huku, njoo kwanza. Njoo kwanza, njoo kwanza.
Wapi? Sio kwanza.
Sasa hapa tunaongea mwanangu. Ndugu watazamaji, bwana, mimi ni Mabuti OG na hii ni Mabuti TV. Bwana, leo nimepokea simu kutoka Kinondoni Shamba, au sio bwana? Ndugu yangu hapa amesema ana tatizo lake linamsumbua, anahitaji tumsaidie. Mimi na wewe mtazamaji hatujui ana tatizo gani, so baki hapa hapa uangalie mpaka mwisho tujue ana tatizo gani na tunamsaidiaje. Bwana, karibu sana.
Asante sana. Kwa majina mimi naitwa Hamza Abdurahmani Ngokwe almaarufu kama Deju.
Deju.
Yes, Deju ndio jina langu ambalo nalitumia zaidi. Yes. Bwana, mimi ni mkazi wa Mererani, Arusha. Kazi yangu kubwa ni uchimbaji wa madini. Sasa kuna changamoto kidogo nimekutana nayo baada ya mihangaiko yangu ya kazi kule kuchimba na nini, si unajua bwana, kuna muda huwa tunapata hela.
Ndio.
Baada ya kupata hela nikasema ngoja nije mjini kidogo kwa ajili kama sehemu ya kurefresh.
Ndio.
Sawa kabisa. Sasa nilivyofika leo na siku kama ya nne hivi kama sio ya tano tangu nije. Nimekuja bwana, kitu kilichonikuta mimi, kuna mwanamke nilikutana naye kwenye mazingira fulani vya viwanja, unajua kwenye kama starehe hizi bwana, si vijana.
Ndio.
Sasa nimeenda kule bwana, nikakutana na mwanamke tukaongea kwamba kwa namna moja au nyingine mimi ilibidi niondoke naye. Sio, unanielewa eh? Sasa nimeondoka naye, tumefika guest, kila kitu tushakubaliana hapo, kila kitu fresh, umeona eh? Sasa tumefika maeneo ya guest bwana, usiku, unajua tuliagiza vinywaji kidogo, nikaweka, tukawa tumekaa navyo kule ghetto ndani mule. Sasa bwana yule dem sijui aliniwekea nini. Mimi mwenyewe nachukulia kama vile ameniwekea kama kuna zile dawa
Madawa ya kulevya.
Yes, madawa ya kulevya ambayo ni kwamba ukisha kunywa yani unazima kabisa. Sijui ni nini. Kuna wengine wanawekaga ugoro, wengine wanawekaga nini. Sasa sijajua aliniwekea nini. Bwana nimekunywa zangu pale bwana, yani niliolala hiyo, yani ni moja kwa moja. Umeona sasa eh? Sasa kilichonikuta bwana, mimi nilikuwa na 700,000. Umeona? Na nilikuwa na simu yangu iPhone. Umeona? Bwana yule mwanamke kachukua kaondoka.
Kwa hiyo kachukua 700,000, kachukua na iPhone.
Na iPhone yangu. Umeona? Yes, tena kulikuwa na simu iPhone ilikuwa tena simu ndogo. Sasa simu ndogo nayo kama yani sema hii sio muhimu sana, lakini iPhone na 700,000 kwa kweli ni kitu ambacho kidogo kilinichanganya. Naamka asubuhi bwana hamna kitu. Ah, nimehangaika bwana, lakini nikahangaika nisema nifanyaje ili niweze hata kumpata au nampataje, hela yangu naipataje, simu yangu naipataje? Basi baada ya siku mbili maana pale guest nimeondoka, nikarudi ghetto ambapo nilifikia, maana nimefikia guest lakini sio guest hiyo. Kuna sehemu nyingine ambayo nilifikia kama ya kukaa kama siku 10 hivi, nilishalipa kabisa. Umeona? Basi nimerudi ghetto ambayo ndo nimefikia. Katika kuhangaika hapa nafanyaje, nikarenew kwanza line. Nikarenew line, nikapata na simu kidogo ambayo naitumia kwa sasa hivi. Umeona? Basi sasa nikawa nahangaika nampataje yule mtu. Ikabidi nirudi sehemu ambayo mimi ndo nilikutana naye. Niliyopatia maeneo yetu yale ya starehe. Yes, nimeenda pale. Sasa pale mtu ambaye nilimtafuta yeye sikumkuta, lakini nilimkuta shosti yake ambaye ndo siku ile namchukua alikuwa naye maeneo yale.
Ndio.
Umeona eh? Basi kweli bwana, mimi nimeenda nikaongea naye, bwana huyu mtu vipi? Sasa ah, bwana huyu leo hayupo, hajaja hapa. Huwaga anakuja tu, lakini sio kama simu kwamba ndo lazima atakuwepo hapa, maana maeneo ya starehe ni mengi, anaweza kama maeneo mengine na nini, lakini kwa siku ya leo hajaja. Sasa mimi nikaomba namba yake. Akaniambia namba anayotumia, akanipa pale. Sasa kumpigia nikawa nawaza swala la kumpigia. Nikasema huyu nikimpigia afu nitajitambulishaje? Nitafanyaje? Nikasema ngoja nitulie kwanza. Sasa jana wakati nachezea hii simu katika matumizi naangalia hivi nikakuta content zako moja ambazo unazituma kwa namna ambavyo watu umewasaidia. Nikasema hii mimi siwezi kumpigia yule, ngoja nitafute hapa namba ya huyu bwana Mabuti huyu ili kiwezekana sasa mimi anisaidie kwenye hili tunafanikisha vipi. Na ndio maana nimekutafuta kama kuna uwezekano, kwa kuwa namba ninayo na wewe najua kwamba una uwezo labda wa kutumia hata mbinu zote ambazo wewe unahisi kwamba zitasaidia, mimi nadhani nitafurahi sana kwenye hilo. Na ndio maana nimekutafuta bwana.
Bwana, jambo la bwana mkubwa ni jambo la kusikitisha sana, lakini pia ni jambo la kujifundisha. Wajana wanakuambia ukija mjini usije kichwa kichwa. Mademu wa Dar es Salaam wamekuwa wauni sana. Sasa bwana mkubwa anakuambia kwamba amekuja Dar es Salaam kama hivyo, kashaibiwa simu, kashaibiwa na pesa 700,000. Eh? Na kazi yake yenyewe amejieleza. Hivi mniambia unafanya kazi gani?
Nachimba madini Mererani.
Unachimba madini?
Yes, eh.
Sasa imagine mtu anachimba madini Mererani. Umeona? Anafanya kazi ya kuchimba madini.
Huyu mwanamke unapata ujasiri gani wa kumtapeli mwanaume simu pamoja na pesa, hali ya kuwa hata kazi anayoifanya hujui? Dada zangu, dada zangu, tunaelekea wapi? Eh bwana, pole sana, pole sana kwa matatizo bwana, katika sehemu za katika vitu vya changamoto pamoja na hilo kwenye maisha kupitia changamoto ni kawaida tu.
Asante.
Kwa hiyo usiumie sana, mimi naamini kila kitu kinawezekana, au sio bwana? Tusipoteze muda na wakati huu ni wakati ambao tujue jinsi gani ya kuweza kulipambania hili, ushanifahamu eh?
Sawa. Sawa kabisa.
Sasa hapo nataka nikuombe kwanza, hebu ngoja nipe kwanza hiyo namba yake ya simu.
Namba ipo. Namba ninayo.
Kwa hiyo inawezekana au biashara yake ni ya madala poa, sio?
Yaani huyo ndo biashara zako, sababu mimi nilivyokutana naye pale nimeongea naye kibiashara kwamba nitoke naye na ni kweli tulikubaliana, hata ile nilimlipa. Yaani hata sikuwa na mambo mengi, nilimlipa kila kitu. Ila sasa naona tulivyokuwa ndani sasa ndo kaingiza tamaa.
Basi na noma, hiyo limeisha.
Namba yake namba ipo.
Utaja namba. Namba usitaje, andika tu hapa kama una nini andikia hapo tu. Eh bwana, dada zangu, acheni tamaa, tamaa zitawaponza. Watu wametoka Chunya, wamechimba madini, mwisho wa siku unakwenda kumtapeli mtu pesa 700,000.
Ndio. Pesa yani msikia, yani kwa kweli si wanaume tunahangaika kwa tabu sana, ila sasa kuna muda lazima mtu anatamani kurefresh. Na ndio kitu ambacho kimetokea.
Ndio.
Ni kweli huenda labda nimefanya makosa, lakini kuna namna moja nyingine sisi kama binadamu kuna sehemu lazima kwamba kidogo tuna refresh kidogo, basi baadaye unarudi makazini na kazi zinaendelea vizuri. Ila ile alilofanya kwa kweli ni ukatili.
Basi sawa, hilo hilo limeisha.
Sababu
Mimi naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitafanikiwa. Umeona, hakuna kinachoshindikana. Sisi tunafanya kazi ngumu. Simu inaita. Eh. Halo,
Halo,
mambo?
Poa vipi?
Kama kawa bwana, samahani dadangu,
Mm.
mimi hapa nimepewa namba na mshikaji mmoja hivi, au sio bwana? Nimekuja hapa maeneo ya Kinondoni hapa, ehe, lakini sasa nimeona nimeboeka, nimekuja huku nimeboeka, niko peke yangu, umeona eh? Sasa mimi niko nahitaji company. Sasa nimeambiwa kama wewe ni mtu wa mambo yetu alikuwa niko nataka ile, kama utanipa company nitakupoza kiasi cha fedha, itakuwa unyama yani. Kama tayari utakata nusu saa au kama utalala pia itakuwa ndo safi zaidi.
Umejiandaa kwa shilingi ngapi?
Wewe tu mimi hata kutaka 400,000, 500,000 kwa sababu si unajua nimeboeka kwao, nimejipanga vya kutosha.
Haya, nipe 150,000.
150,000 ni kwamba unalala au ndio ile ya dakika kadhaa?
Ah, siwezi kulala na mambo mengi.
Ah, basi poa. Sasa mimi nakutumia location hapo, utaboti pikipiki afu utakuja, mimi nitakuja kulipa huko, au kama unayo utalipia afu ukifika huko mimi nitakupa.
Haya, poa.
Ah, poa basi, chapu basi, hapo nakutumia location.
Poa.
Ah, bwana, hapa tushamaliza, hapa tushamaliza. Mwenyewe nadhani umemsikia hapo.
Kwa hiyo amesema anakuja, si ndio maana yake kwa hapa ni
Huyu anakuja, lakini sasa anatufanyia mazingira hapo ofisini atakayotoke nje. Umeona eh? Location anayomtumia ni location ambayo sio ya hapa, itabidi sio kule mbele kule, tukamsubirie kule mbele kule. Sasa tukupiga kelele na kwa changamoto, mimi sijakaa peke yangu na wapangaji wengine hapa,
sasa kwa hiyo na mimi inabidi niwepo.
au tunatoka wote, yani tukifika kule mimi nitakuficha.
Kaka, nitashukuru sana kaka. Mimi nakuomba nipambanie kwenye hilo. Mimi nitashukuru sana kwa sababu nitashukuru sana kwa kweli.
Usiwaze, usiwaze, tumia location.
Ah,
Usiwaze mama, changamoto unajua wanaume.
wanawake hao. Wanawake kaka,
Shamtumia location. Sasa umesikia? Hapa itabidi mwanangu hapa tutoke nje tuangalie location ya kule ambayo nimemtumia hivi kule juu pale bondeni, na tukutie pale, kwa sababu hapa mambo atakuwa mengi.
Mimi niko tayari. Mimi niko tayari kaka. Hamna shida, mimi niko tayari. Wewe hapo kama tunaenda tuende tu.
Basi
Mimi nakusikiliza wewe tu sasa hivi.
haya noma, cameraman, haya noma, cameraman, tuzetu mwanangu hapa chap chap.
Mimi usukani wewe nakuachia wewe.
Sasa hapa inatakiwa sasa hizi ni nini? Ah, so nini? Hizi inatakiwa tutoe hizi. Hebu ukifika kule asione kwa inabidi tufiche. Twenzetu, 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 twenzetu. Ah, hivyo twende, twende, twende. Twenzetu. Hivyo vitu sio hapo madogo atatoa hapa, usiwaze tunaondoka. Bwana, kama kawaida kazi inaendelea mpaka kieleweke.
So nimekuja hapa mbele yenu, nilikuwa naomba kitu kimoja, munisaidie kusubscribe channel yangu. So kusubscribe tu, like, comment, share. Ndugu yangu wasiwasi, kwa sababu hivi vitu vinaenda basi haina jinsi. Eh. Na mademu wabaya sana. Mademu. Wanawake bana wamesi sana. Leo kivae tu hapo kivae. Eh? Hapa ndo pazuri hapa. Hapa ndo pazuri. Kwa hiyo sasa tutulie hapa. Kameramani njoo huko, njoo huko. Njoo huko kameramani. Umeona? Sikiliza hapa sasa hapa akipiga simu, akishakaribia tu hapa itabidi ukajifiche.
Ndio.
Sawa eh?
Sawa sawa.
Eh, hapa unadai haki yako mpaka uipate.
Sawa.
Sawa, tazama sasa. Umeona eh? Eh, sasa wewe nenda kajifiche.
Ah, nikajikwenda kwa hiyo kwa sasa natokea, si ndio?
Ah, ngoja ngoja, anapiga. Subiri anapiga. Mbona apokei sasa? Ngoja nimpigie. Maana kumbe alibipu hapo.
Ah, labda wakati tunatembea.
Eh, eh. Halo.
Eh,
Uko wapi? Mbona sikuoni?
mimi nimeshafika.
Sikuoni mimi. Sogea mbele, sogea mbele kidogo. Mimi mbona nipo babani tu. Kanisani hapo umefika, sogea mbele kama kuna kanisa umeliona hivyo. Njoo mbele, njoo shaona, njoo mbele. Mwambie ongeze spidi. Kamera nenda kajifiche, nikimbia. Kajifiche. Kaa nyuma ya nyumba hapo. Sogea kamera. Eh, sawa. Eh, baba. Saluti.
Sawa mzee.
Vipi, shilingi ngapi sasa?
Ah, shamaliza da sister huko.
Shamaliza.
Eh, kashamaliza baba.
Ah, shuka tu, shafika. Bana, pamoja mwanangu.
Haina noma.
Dua. Aha. Mambo vipi?
Mbona na makamera na nini, wewe ndio unita
Ah, hamna kawaida tu, usiogope wala nini. Mimi ndo nilokuita. Wewe usiwaze dada.
sana makamera vipi?
Sasa makamera wanaogopa nini? Njoo tusogee hapa hapa barabarani, njoo tuzungumzie hapa. Eh? Sikia sasa dadangu, nisikilize. Mimi bwana sijakuitia hicho nilichokuitia. Samahani lakini kama nitakuwa nakukwaza kwenye hili. Lakini lengo langu tu kuweka usawa na kutengeneza mambo mengine yawe shwari, au sio bwana? Mimi sijakuitia kwa ajili ya swala hilo ambalo umeliwaza wewe. Ila mimi kuna jambo nataka unisaidie.
Jambo gani?
Kuna mshikaji amenipigia simu hapa, niliongea naye. Umeona? Niliongea naye akaniambia kwamba kuna mdada alimtapeli hela yake, yani alimuibia hela yake, alienda naye gesti, mwisho wa siku akamwibia hela yake pamoja na simu. Kwa hiyo anatafuta mimi ili nimsaidie. Kwa hiyo mimi na yeye hapa tupo wawili, nimekupigia simu ili tujue hili jambo linaonekaje sawa au unamrudishaje pesa yake na simu yake, mambo mengine aweze kwenda sawa.
Kwa hiyo ukiniangalia mimi nina muonekano wa wizi na muonekano wa utapeli au?
Ah, sijamaanisha hivyo, ila mimi nimekwambia hivyo kwa sababu mwenyewe amenipigia simu. Umeona? Eh? Aliniambia anataka msaada, mimi nimsaidie kama inawezekana. Kwa hiyo dada yangu, hapa tupo wawili, mimi na wewe. Kama kuna uwezekano tuchukue hiyo simu tumrudishie au pesa yake tumrudishie, kwa sababu yule mtu wa kiume pesa yake anatafuta kwa shida.
Kwa hiyo mimi sitafuti pesa kwa shida.
Kwa hiyo sasa unasemaje kwamba hili
Mimi sina simu na sina pesa.
Lakini kweli ulimchukulia pesa yake?
Sijachukua pesa ya mtu wala kitu cha mtu.
Lakini huyu jamaa tunayemzungumzia si ushamkumbuka? Yaani
Simjui, simjui.
hakuna mwanaume yoyote hizi wiki mbili tatu nyuma zilizopita ulimwibia simu yake pamoja na pesa?
Hakuna, hakuna.
Hakuna. Siku hizi mbili tatu hakuna mwanaume yoyote uliingia naye guest?
Kaka, kuwa mwelewa, sijamuibia mtu na sina kitu cha mtu. Kwani mbona unalazimisha?
Sasa mimi si nimepigiwa simu dada yangu, yaani lengo ni kuweka tu sawa, yaani sina nia mbaya, hii itakusaidia wewe pamoja na yeye. Sio vizuri?
Ujue na wewe unakuwa kama unanizalilisha.
Sasa nakudhalilisha nini hapa?
Nimekwambia sina kitu cha mtu. Sasa mbona unanilazimisha? Yaani na kitu cha mtu kipi nilichochukua?
Ah, yes, kaniambia umechukua simu pamoja na pesa. Sasa mimi nataka tuzungumze tuko wawili mimi na wewe hapa.
Hapo hapo nataka nikuulize, kipindi nachukua hiyo hela unachukua simu, wewe ulikuwepo?
Nimepigiwa simu, nimeelekezwa dadangu.
Na wewe sitaki unirekodi. Tusirekodiane.
Basi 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 basi, nisikize mimi dadangu. Kwa hapa tunalimaliza japo tupo wawili mimi na wewe, hebu ongea tu ukweli. Yule jamaa pesa umwibia hujamwibia?
Wewe unataka ukweli gani? Nimekwambia sina pesa ya mtu, sijachukua kitu cha mtu. Mbona tunalazimishana? Shida nini kwani?
Basi sawa, ya noma. Mimi ngoja nimwite jamaa nigala kwa nauli uondoke, kwa sababu naona kabisa, sababu lengo langu ni kuliweka sawa, kama yeye apate haki yake, umeona maisha mengine yaendelee, kwa sababu yeye akachukua maamuzi magumu. Siku kwanza ukuta kupiga kwa chimba madini, ana roho mbaya, yani watu watafuta pesa kwa nguvu. Dada yangu, mtu wa kiume anatafuta pesa kwa jasho. Sasa unafanya kitu kama hiki na kwa jau.
Kaka, samahani, sijachukua kitu cha mtu. Naona unanipotezea muda tu, nilipe hela yangu ya usumbufu niondoke.
Sawa, mimi nakupa ya shilingi ngapi? Shilingi ngapi?
Nilipe 150,000 yangu.
Sasa 150,000 unafanya kazi gani wewe?
Kwa hiyo umenitoa kote huko, umenisumbua, kwa hiyo unataka yani nifanye nini? Hela yangu yani mimi nataka pesa.
Sasa pesa yako ndio 150,000. Wewe mimi nakupa ya nauli tu shilingi 7,000 hapo uondoke.
Usumbufu na barabara 15,000, 7,000.
Sasa ndio labda 15,000 nataka 100,000, si maisha tamaa.
Nataka 150,000.
Sasa 150,000 ya nini sasa?
Ya usumbufu, uone kama umenitoa mbali umenisumbua. Tulikubaliana unanipa 150,000.
Nisikilize sawa. Ili jambo tukilimaliza tukiliweka sawa. Yaani ukikubali kwamba bwana mimi nimechukua au sio bwana mimi 150,000 nakupa.
Wewe mbona unalazimisha mimi nikubali?
Sasa unataka hela hapa, jambo hili kikamilike, mimi lazima
Hela ndio nataka, lakini mbona unalazimisha nikubali kitu ambacho sijafanya? Nini shida?
Ah, lengo langu nisikilize, mimi nakupa hela 100,000 ila ukubali kama kweli mimi niliiba kakaangu, nisifike mbali yaishe.
Siwezi kukubali ujinga.
Uweze kukubali?
Eh, siwezi kukubali.
Kwamba unamaanisha kwamba uliiba, si ndio?
Kwani wewe ulikuwepo muda nachukua, ulikuwepo au na wewe ulikuwepo hiyo siku?
Basi kwa haina noma, ngoja mimi nikupe hela.
Au tulichukua wote mimi na wewe?
Ngoja nikupe hela yako.
Kwa mstaarabu bwana.
Meneja. Oh, meneja.
Wewe.
Njoo mwanangu, njoo. Ishakuwa kesi.
Unajisafisha nini? Hela huna au?
Pesa yako nakupa. Oa.